Lakini pia ndo maana nikasema tufikie hatua tusitengenezeane chuki sana. Yaani naweza mimi nikakosea, ukaniambia Rashid umekosea, nikasawazisha. Lakini pia naweza nikakosea alafu ukakosea zaidi. Inakuwa haileti maana. Lakini mimi huwa namsamehe kila mtu ambaye labda amekosea au mimi nimekosea. Kama naweza kujiombea msamaha mimi mwenyewe, basi mtu yote akikosea namsamehe. Lakini yeye alichukulia tofauti.
Yes, bana, ikiwa ni siku nyingine nzuri kabisa tunapata nafasi ya kukutana mimi na wewe ambaye unatazama Carrymastory TV. Mimi naitwa Nicky Tozi na mtu ambaye anafanya anaonekana vizuri time hapa si mwingine ni Danson TK. Ladies and gentlemen. Bana, leo tumepata nafasi ya kuja kumtembelea au kupiga story na one of the best designer kutoka hapa nchini Tanzania. Anajulikana kwa jina la Chid Designer and of course brand yake imekuwa kubwa sana kwa kile ambacho amekuwa akifanya, kazi yake imekuwa kubwa, tumekuwa tukiona akiwavalisha watu mashuhuri na of course juzi kati aliweza kufungua ofisi nyingine mpya na tuliweza kuhudhuria. Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa Carrymastory, nadhani kuwa uliona ile story. Leo niko naye, nitapiga naye story nyingi sana kuhusiana na kile ambacho anakifanya na of course amekuwa akiwa inspire vijana wengi, nikiwa ni mmoja wao naweza nikasema, kwa sababu napenda kile ambacho yeye anakifanya. Chidi, mambo vipi?
Poa, ni aje?
Mzuka mwingi.
Fresh kabisa.
Poa sana.
Asante sana.
Najua Chidi ni kijana mdogo, pesa nyingi sana nyuma.
Kutunza tu kidogo. Kila mtu anayo nafasi ya kuwa na pesa, kwa hiyo ukiipata, ukiheshimu, ukiitunza, zinakuwa nyingi. Yeah.
Siri ya mafanikio ni nini?
Siri ya mafanikio kuwa na matumizi mazuri ya pesa, kuhakikisha sivuki, yani matumizi yangu hayavuki kipato. Hicho ndio kitu kikubwa ambacho nakiangalia, lakini pia huwa naheshimu sana pesa na kuitunza zaidi. Yeah.
Kusave sana.
Kusave sana, lakini pia kujiongeza, kupambana, sichoke. Yani kila siku napenda kujiongeza nifikie malengo ambayo mimi nimeyapanga. Yeah.
Wewe ni mtu wa kupati labda kwenda club, kwenda sehemu za bata na nini?
Kama unanifuatilia nadhani ni muda mrefu sana. Nafika tena mwaka sasa hivi nimeamua kuacha hayo mambo. Na ndio maana ukaona nimefocus sana kwenye biashara kuhakikisha nasogea zaidi. Yeah.
Kwa nini ilikuwa ni designing na si biashara nyingine labda?
Kudesign nahisi ndio kitu ambacho nakiweza kwa sababu hata niko shule nilikuwa na sisi ambao tumelelewa maisha ya kimaskini, tulikuwa tunashona uniform zetu wenyewe kwa kutumia uzi wa kiroba. Kwa pia nilikuwa mchoraji shule. Ugumu wa maisha pia ukaniingiza kwenye kudesign, lakini mwisho wa siku nikaipenda zaidi na kuiweka kipaumbele. Yeah.
Kwa Tanzania sasa hivi tunaona designers wanakuwa wengi sana, kila siku wanazaliwa wapya, kila siku zinafunguliwa ofisi mpya. Chidi anajitofautisha vipi na hao ambao wanakuja au ambao bado wapo kwenye tasnia ya designing?
Mimi kwanza nawakaribisha kwa sababu wateja ni wengi. Suti Bega peke yake hatoshi. Kwa kila tunapozidi kuongezeka najisikia amani kuona wafanyabiashara tunaongezeka. Kwa hiyo pia tunafanya zile jam, wateja kukosa nguo, wanazidi kuongezeka mafundi, kwa hiyo nao pia watapata nguo zao kwa wakati, lakini pia tutakuwa tunafanya kazi kwa umoja zaidi nafikiri. Lakini pia kujitofautisha kwangu kwao ni kufanya kazi yangu kwa namna yangu kama Suti Bega. Huo ndio tofauti wangu.
Okay. Kwenye biashara naamini kuna vitu vingi sana ambavyo huwa vinatokea. Kuna mvutano, kuna mwingine anapenda ye kila siku awe namba moja na vitu kama hivyo. Labda kwako, kwa hao ambao wapo, kuna vikwazo labda ambavyo mnawekeana kwa sababu kila mtu anataka auze na of course kila mtu anataka faida, unajua zile.
Mimi nafikiri namba moja na wanatupa wateja. Mimi siwezi nikasema namba moja unaitafuta namba moja, lakini wateja wangu ambao nawahudumia wanajua namba moja ni nani. Lakini pia shida sio kuwa namba moja, shida kuwa na wateja wengi. Unaweza kuwa namba moja lakini ukawa huna wateja. Unaweza kuwa namba 10 lakini ukawa una wateja. Kwa hiyo mimi namba siifikirii sana kama ni kitu kikubwa sana kwenye haya maisha, lakini mimi nafikiria kuwa na wateja wengi ndio kila kitu na kupata mafanikio kwa wakati. Yeah.
Watu maarufu wana mchango gani kwenye kazi ya Chid Design?
Watu maarufu mchango wao mkubwa kuhakikisha jina la Suti Bega limekuwa kubwa, wameichangia sana Suti Bega, wamejitoa. Kwa hiyo wao walinitangaza sana kwenye biashara yangu na biashara yangu ikajulikana zaidi. Bila wao pia nisingefika, labda ningechelewa. Yeah.
Kuna baadhi ya producers wa muziki wa Bongo Flava of course ambao nimekuwa nikiwafahamu, ili wafanikiwe watampa produce, I mean msanii, watamtengenezea free beat, watampa beat bure ili aimbe apite vizuri na nini ili wapate jina. Kwa Chidi tumeona ukiwavalisha baadhi ya mastaa hapa Tanzania, ulikuwa unatoa suti bure ili upate jina au ilikuwaje kwako?
Kwa kipindi cha mwanzo lazima ufanye hivyo kwa sababu huna pesa kumlipa msanii. Kwa hiyo lazima mtengeneze urafiki, lakini humpi bure, yeye anakusaidia zaidi. Lakini kwa sasa hivi sitoi suti bure.
Mtu tunafanya biashara, tunaingia biashara, unalipa na kutengenezea. Ila sitengenezi kitu bure, si na nafikiri niliacha muda kidogo.
Hivi bei nazo zinatofautiana, mtu maarufu na mtu wa kawaida ambaye amekuja hapa kufuata suti, bei yake ni sawa na huyu ambaye anajulikana labda Jux?
Mimi bei zangu nimeweka kwa sababu mimi ni mtu ambaye nimelelewa kwenye familia ya kimaskini. Kwa hiyo nimewajali maskini wenzangu, nimewajali pia watu wa kati, nimewajali watu wa juu. Kwa hiyo ukiwa mnyonge kwa Chidi unapata suti, ukiwa mtu wa kati unapata suti, ukiwa tajiri pia unapata suti. Kwa hiyo nimeangalia sehemu zote, sijawaacha wa nyuma. Yeah.
Kitu gani kinakupa stress sasa hivi?
Kinanipa stress sasa hivi kuhakikisha napunguza maadui. Yeah, yani sikuwa na maadui kabisa. Yeah.
Inamaanisha kuwa una maadui wengi sana.
Yani napambana nisiwe na maadui na niwapunguze pia maadui. Yeah.
Maadui ambao nao unawafahamu kuwa hawa ni maadui zangu.
Inawezekana wengine mlishakoseana. Kwa hiyo wale ambao nimekoseana nao maana yake ni kwamba lazima nihakikishe tunatengeneza, tunakuwa hata kama hatuna umoja sana lakini tunakuwa tuko sawa. Kwa hiyo kitu ambacho nakipambania sana sana, sitaki kuwa na adui na pia napunguza maadui, lakini pia na kitu ambacho kinanipa stress zaidi kuhakikisha Suti Bega inakuwa kubwa zaidi Tanzania na nje ya Tanzania. Yeah.
Umezungumzia swala la kupunguza maadui, whether unawafahamu au huwafahamu, na mimi lengo lako ni zuri kutokuwa na maadui kabisa kwa upande wa biashara yako. Mimi ni mtu ambaye nakufuatilia sana kwa kile ambacho unakifanya, na of course kama nilivyoanza mara kwanza, nasema niko inspired sana na kile ambacho umekifanya. Nisipokuuliza ile, nadhani hata huyu ambaye anatazama sasa atasema nilikuwa natamani nisikie neno kutoka kwa Chidi kwa sababu pia tunamfuatilia na tunapenda kazi ambayo anaifanya. Ilikuwa kwenye harusi, kumradhi, kwenye harusi ya Aristote, tuliona kuna maneno mengi sana uliongea pale, watu wakasema povu limekutoka na vitu kama hivyo, na kwa jinsi ambavyo unasema unataka upunguze maadui, basi inanijia ile picha kuwa uliona sasa ilikuwa nafasi yako ya kuongea kile ambacho kilikuwa moyoni mwako. Kile ambacho ulikiongea siku ile ilikuwa ni lengo la kuachana maadui zako ambao wanataka kukushusha kwa namna moja ama nyingine.
Mimi nimesema nataka kupunguza maadui, ilikuwa sitaki kuliongelea sana swala lililopita, lakini mimi nafikiria kila kitu kina wakati. Na unapoona kuna kitu ambacho labda uliteleza, hakiko sawa, binadamu tuna ile nafasi ya kumuomba msamaha ambaye umemkosea. Kwa hiyo pia inawezekana katika watu ambao napunguza sitaki kuwa na maadui, hata hao labda ambao nishai kuwakosea pia nimeamua kupunguza uadui nao. Kwa hiyo ili kupunguza uadui, ili aone huyu jamaa amekua au jamaa labda pale alipoambiwa maneno yangu aliyachukulia tofauti, kwa sababu shida nilimpeleka taarifa. Mwingine anaweza kukupa taarifa ambayo itakuumiza, unaweza ukashindwa kucontrol hasira zako, ukajikuta kwamba unaongea. Lakini baadaye baada ya kukaa chini vizuri ukaona kumbe labda huyu mtu ambaye ameniletea taarifa kuna kitu kimoja mbili tatu labda amekosea. Kwa kama binadamu ambaye unajitambua ni una jukumu la kuhakikisha unasawazisha. Kwa pia katika maadui ambao labda niliwaweka, inawezekana pia na wao pia nimepunguza. Haina maana. Yeah.
Okay, niliona baadhi ya watu wakiunganisha dot kwa kile ambacho ulikiongea siku ile, kwa na mconnect Jacqueline Wolper labda amehusika na vitu kama hivyo, lakini pia kuna ujumbe ambao niliona uliandikwa kwenye Instagram na Jacqueline Wolper kutoka na connect dot, labda ujumbe ule ulikuwa ni wa Chid Design. Una utofauti wote labda na Jackie Wolper?
Mimi namheshimu. Namheshimu, lakini pia sidhani kama tuna beef. Chengine pia mimi na focus kwenye biashara zaidi, na ndio maana sijibu. Mimi hata useme nini sijibu. Nikiwa na stress nitafanya sana kazi kwa bidii kuhakikisha biashara yangu inakuwa. Lakini pia ndio maana nikasema tufikie hatua tusitengenezeane chuki sana. Yaani naweza mimi nikakosea, ukaniambia Rashid umekosea, nikasawazisha. Lakini pia naweza nikakosea alafu ukakosea zaidi. Inakuwa haileti maana. Lakini mimi huwa namsamehe kila mtu ambaye labda amekosea au mimi nimekosea. Kama naweza kujiombea msamaha mimi mwenyewe, basi mtu yote akikosea namsamehe. Lakini yeye alichukulia tofauti. Alichukua tofauti, labda akaamini kwamba nimemgusa Rich. Rich mimi ni mshikaji, ni bro ambao wao mimi niliwakuta kwenye game labda kwa biashara nyingine. Kwa hiyo sidhani kama mimi naweza nikawa na beef designer yote. Mimi ndo mtu ambaye niko fair sana kwa madesigner wenzangu. Kwa sababu bado wateja ni wengi sana. Suti Bega peke yake haitoshi kuwakizi wateja. Kwa hiyo Rich akifanya vizuri kwa nafasi yake atapata wateja wake, Chidi akifanya vizuri kwenye nafasi yake atapata wateja wake. Kitupe akifanya kazi vizuri atapata wateja wake. Na wale ni kaka zetu kama kina Kitupe tumewakuta. Kwa hiyo mimi nafikiria nisijisifie sana wala nisijitengenezee mazingira kama Chidi natakiwa nishone peke yangu suti Tanzania, hapana.
Wewe ukiwa na design zako, kila mtu ana vionjo vyake kwenye suti. Huyu ana vionjo vyake, mimi nina vionjo vyangu, huyu ana vionjo vyake. Kwa hiyo Rich ana vionjo vyake, unakuta Kitupe ana vionjo vyake, Suti Bega ana vionjo vyake, JM ana vionjo vyake. Kila mtu ana vionjo vyake na kila mteja anafuata mteja kutokana na anafuata designer kutokana na vionjo. Yeah.
Kuna watu labda wanajaribu kumshusha Suti Bega, wanajaribu kukushusha labda kwenye biashara ambayo unaifanya.
Hapana. Hapana, kwa sababu Mungu ndo anamshusha binadamu. Na mimi pia ni mtu ambaye siriziki, hivyo kushuka ni ngumu kwa sababu najitakia mazuri kila siku. Na ndio maana nikakwambia hata napunguza watu ambao tayari natengeneza nao chuki, kwa maana kwamba nahitaji kukua. Kwa hiyo hata Mungu ananirizia, anaona kabisa moyo wake msafi. Kwa kunishusha inakuwa ngumu, kwa sababu kila siku nawaza niongeze kitu gani, sitegemei kitu kimoja. Yeah.
Tumeona baadhi ya watu wakiingiza ushirikina na kwenye masuala ya biashara, lakini pia kwenye muziki, kwa sababu muziki nao umekuwa ni biashara, watu wanaweka ushirikina na vitu kama hivyo. Chid Designs, unaamini kwenye ushirikina labda biashara na ushirikina?
Yaani ingekuwa ushirikina ndo kila kitu, watoto wa waganga wangekuwa na maduka makubwa sana. Yaani wangekuwa mabilionea. Jitihada ndo kila kitu na kufanya kazi nzuri. Wekeza kwenye kile ambacho unakifanya, kichukulie ndo kila kitu kwenye maisha yako, utafanikiwa. Lakini ushirikina hausaidii. Ndio maana nikasema watoto wa waganga wangekuwa mabilionea hapa Tanzania au na nje ya Tanzania. Kwa ushirikina hauna nafasi kwenye biashara. Yeah.
Vijana wako wengi sana ambao nadhani kuna wengine wanakutazama na wanapenda nafasi ambayo unayo na wanatamani labda siku moja waje kuwa kama Chid Designer. Inspirational labda apite njia gani, apite wapi, afanye nini, afike kwenye nafasi ambayo upo?
Mimi nadhani mwanzo ni mgumu. Kwanza kama wanataka kuwa wakubwa, wahakikishe wanachokifanya wasirudi nyuma. Kwa sababu mwanzo unakuwa mgumu, kwa maana kwamba mwingine atakushauri ungepita hapa ingekuwa hivi. Kwa hata mimi pia nilipata hizo changamoto, mtu anakuambia ungefanya biashara hii ungefanikiwa zaidi. Lakini nimeamini kwenye suti na nimewekeza nguvu zangu kwenye suti, nimefanikiwa. Kwa hiyo kikubwa wasikate tamaa. Ya, lakini pia wa save pesa sana. Yeah.
Nadhani vijana wengi wanafeli wapi labda kwenye masuala hayo ya biashara, labda kutaka kufanikiwa na vitu kama hivyo.
Vijana wengi, mimi nimekuja kujifundisha kitu kimoja. Mfano mimi nimekusanya pesa yangu ya suti nayo kidogo. Nataka kwenda kidimbwi, nataka kwenda sehemu za starehe. Ukifika kule unakuta watu wamewasha mishumaa, wanataka kushindana nao. Lakini kumbe mwenzako huko anawasha mshumaa, pesa inayoingia kwa siku ni nyingi zaidi ya ile ambayo anaitumia. Kwa hiyo starehe tuzipunguze. Sio mbaya kufanya starehe, lakini fanya starehe kwa moyo wako binafsi, usitaki kushindana na mtu. Kwa hiyo hicho mimi nimekigundua kwa mimi, nikaona haina maana wala haina haja kwenda kwenye mastarehe. Ni hifadhi kidogo changu kikawe kikubwa. Yeah, kwa hiyo biashara yao hakikisha wanafanya, lakini pia starehe ni nzuri lakini isizidi. Hicho ndio kikubwa ambacho naweza nikawashauri. Yeah.
Ilishawahi kutokea labda mtu akakudiscourage kiasi kwamba ikafika level labda kutaka kuachia ngazi kwa hiki ambacho unakifanya?
Sifikiri. Sifikiri kwa sababu ndio maana nikakwambia na focus kupunguza watu. Binadamu yote hata akiwa mbaya ukimuomba msamaha na kuelewa. Lakini pia hakuna binadamu mbaya, sometimes matendo tu. Kwa hiyo sidhani kama kuna mtu ambaye alifikia hatua hiyo, lakini mimi huwa na silali bila kumuomba Mungu, ndio kitu kikubwa. Yeah.
Anyways, kwenye biashara lazima kuwepo kuna wale washikaji ambao huwa wenyewe wanakopa tu na nini, bwana nimepungukiwa kiasi fulani, nisaidie kiasi fulani na vitu kama hivyo. Isha kutokea labda ukamvalisha mtu maarufu au akakuungisha kwenye biashara yako akashindwa kukulipa pesa kiasi?
Haijatokea. Mwanzo nilifanya matangazo, niliwapa suti za bure kipindi hicho. Lakini sikuwapa tu suti za bure, wao walinisaidia pia na mimi, kwa sababu msanii huwezi kumlipa. Lakini sina washikaji ambao wanaweza wakasema wanachukua kitu wanashindwa kulipa. Uzuri mimi sinaga rafiki ambaye hana kazi. Ukiwa una kazi hatuwezi kuwa marafiki, kwa sababu bora nikusaidie upate kazi kuliko kuwa na mshikaji ambaye hana kazi, kwa sababu unaona kabisa akili yako inashindwa kupanua kwamba unatakiwa ufanye nini. Kwa ukiwa rafiki yangu nahakikisha hata kama huna kazi uwe na mawazo makubwa sana, lakini pia napenda uwe na kazi ili tusitegemeane sana, tuzidi kushauriana wote tukue kwa pamoja. Kwa hiyo ni ngumu kunikopa. Wote ambao nafanya nao urafiki au tuko nao kwenye urafiki ni watu ambao wana uwezo kiasi chao, hata kama hawana uwezo lakini wana maarifa. Lakini pia baadhi ya marafiki zangu wengi si watu wa tamaa. Kwa kama hana uwezo sidhani kama anaweza kukopa. Anaridhika nacho alichokuwa nacho.
Okay, nimeipenda hiyo kama una kazi na nini, okay, nimeipenda sana. Anyways, plani labda sababu tunaona sasa hivi ulifungua viatu nadhani duka la viatu kama sikosei, siku kadhaa nyuma. Kuna plani ya kufungua branches nyingine labda mikoani Mwanza, Arusha?
Plani yangu kubwa kuhakikisha viatu vya Suti Bega vinauzwa nchi nzima na nje ya Tanzania. Lakini pia plani yangu kubwa ifikie pahala kuwe kuna vitu vingi vya Suti Bega. Mashati ya Suti Bega nadhani ndo yako njiani, sitoyazindua lakini nitakuwa nayauza. Lakini pia nina malengo makubwa sana kwenye kuhakikisha hii biashara naikuza. Nafikiri sipendi sana kuweka ahadi, ila mimi nafanya tu vitendo naviona. Nadhani mwezi wa 4 Mungu akipenda tutafanya makubwa zaidi. Yeah.
Anyways, umeongea mengi sana ambayo naamini kwa huyu ambaye anakutazama sasa hivi, kijana ambaye anakutazama atakuwa amejifunza kwa kile ambacho umekisema, na of course mi pia nimejifunza baadhi ya vitu ambavyo umevisema. La kumalizia labda kwa Watanzania ambao wanakutazama sasa hivi.
La kumalizia, Tanzania ni nchi ya amani, tudumishe amani, lakini pia tufanye kazi kwa moyo. Tuna nafasi kubwa sana, na ukiangalia sasa hivi kidogo mama anatujali wafanyabiashara, kwa hiyo kuna nafasi nyingi, kuna fursa nyingi. Kwa hiyo tuzidi kusapoti vya nyumbani, lakini pia tufanye kazi kwa moyo na kujitolea zaidi. Pia tusisahau tulipotoka. Wazazi ndo kila kitu, mzazi ukimsaidia, ukimtumia pesa matumizi, baraka zinazidi kuongezeka. Kwa hiyo tusiwasahau wazazi, lakini pia tujenge ushikamano, ndo kitu kikubwa zaidi.
Thank you brother for your time as well.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.